Kwenye macho.
Macho huko.
Sema macho amefanya. Mkikoroga biriani hilo mela.
Wewe mbona mimi ndo kwanza nikuone?
Hamna.
Kuja kupika hapa. Kamera kumulika chini. Pige pige sura tuone fulani alikuja sio.
Sasa kuanzia sura na
Malizia kabisa mimi na ubwa. Karibuni. Piga picha, piga picha, piga picha. Imepata ajali. Piga hapa penye nyanya. Piga penye nyanya hapa.
Wewe niandike.
Wala hatujanyata, si watu kwenda
Hata kwa kashfa hapo. Hata kwa mauzi. Namna hiyo mtoto wa watu. Sina wasi.
Mimi ni wapi?
Nakuja.
Inakuja hadi
Watu janawa maji wengine usoni
Toa manoni, toa manoni, toa manoni. Toa manoni.
Hatujanawa maji. Tumejimia kupika. Sasa habari hii.
Amwite nani baba ndogo wote?
Niwe una akili.
Ah, sio mimi kazi zote hizi.
Nimekuja kukwambia huko pembeni dada, umenielewa?
Mbazi nataka mchuzi.
Wala ana shida hapa, anafanya shughuli tu kwa mwanao kufurahia. Hamna, sasa hivi na siku sijui sasa anaenda chuo mwezi wa 10.
Boy hapa kwa kisa. Mkono mmoja kama wanaume. Mkono mmoja. Mkubwa.
Nikamwambia leo ameingia ndani ya 18. Mimi nilikuwa napita wewe nakuta.
Ndogo sipone peke yako.
Uso chizi. Familia. Haina shida kijana wangu.
Afu.
Mkononi hapa.
Acheni kwanza spika kwanza. Mimi najua ndio kukaje. Acha spika.
Ah, inaanguka.
Haianguki, acha kwanza.
Sufuria inaungua. Leteni mwiko, leteni mwiko.
Yaani maji humu.
Vitu vinaungua huku sufuria. Eti mmesimama chini, yaani sufuria mimi nakaangiza huku ananichukua kule.
Mapishi ya mtange haya asubuhi.
Kwanza mnakuja mtaanza kukaanga kameramani akifika, wala mziki kufunguliwa. Sisi wenye sifa zetu mjini hapa. Kameramani amekuja na mziki.
Moto wote. Wote mwaga huko. Sasa ndio mnabagua.
Mnaelewana tu bei.
Eh. Bei tunaelewana tu.
Ogopa tunaiogopa tu mjini kule wenzetu pale waliona video basi shughuli ya nani, angalia mimi nilionyesha shughuli ya wiki yangu ya mtoto.
Mwangalie sasa. Shika hivi, fanya hivi. Haya, weka jikoni.
Tayari.
Si tayari malizika. Hapa sasa hivi kama
Laki.
Haya, sisi tunataka kiklipu kidogo tu cha birthday.
Uwa wapi? Na mimi nichukue hapo nione kama.
Wewe mtazame huyo. Unachomkuta hivyo nini? Unacha kumtazama.
Bwana kawa.
Wewe utazame wa kamera.
Eti.
Naingia huko.
Anatembea tu kama anaenda huku. Huko ko.
Ah, familia hizo.
Mtazamo wa kamera, tatizo nini?
Na wafuata familia.
Utabana makali. Ah, wewe mpakate huyo.
Wewe mpakata mimi.
Sogea huko.
Baba. Wao usisahau mwanangu.
Wote mashangazi, mabibi, wajomba, tuelekee kwenye ile gari kwanza, tutoe support pale. Tuweze kuwashusha hapo kwanza. Hebu mkisi mwenzio tu. Vipige nderemo, vigelegele vingi sana kwao. Tukachukue pale ndio weke kwenye kumbi wetu hapo. Twende. Ije tulia. Asante. Tunaomba wageni waalikwa jamani, hapo kuna kameramani, kuna video. Uangalie muda unavyotoa support huyo video yetu anavyokuchukua naye akuchukue vizuri. Usiweke mgongo mgongo, angalia kamera. DJ twende kule. Hapo tu. Piga kelele. Piga kelele vingi sana kwao jamani, kelele vingi sana. Makofi kwako, makofi mengi sana kwao. Tunaomba hiyo gari iende nyuma. Kama tayari funga mlango. Kwanza tuipe support gari ili kwanza nyuma ili tupe nafasi. Lakini kama una simu kubwa mwanangu na mimi nionyeshe hivi tukuswali itakuwa poa sana. Waombea sugu mupo mupo. Namna hiyo. Kwanza tuna champagne tunayo. Pili tuna ambao tunafanyia mafali yetu. Lakini pia jambo la tatu, msimame kwa heshima. Anasema kwa heshima. Namna hiyo. Yes. Sogea hapa kidogo. Sogea hapa taratibu tu. Pita hapa namna hiyo. Makofi mengi sana kwa jamani. Vigelegele vingi sana, vigelegele vingi sana. Sogea hapa bana. Haya, sogea hapa. Boss wangu, angalia kwanza kamera pale boss wangu. Yes, angalia kule. Ya. Hapo boss wangu, hapo sawa. Bana niwaambie kitu kwamba suti peke yake tu mama mwenye shughuli ameniambia thamani yake kubwa sana, isiyopungua kitu kama 360,000 amenyuka namna hiyo. Makofi mengi sana kwao jamani. Namna hiyo. Hata kama ukiwa ina nyongolokota, wewe piga makofi tu. Lakini niwaambie kitu kingine, mdundo uko chini hapo. Sijui ndo alakeli, sijui kutoka Brazil. Sera nyingi sana. 150,000 tu, sio mbaya, 150,000 tu hapo, mzigo umetulia. Makofi mengi sana. Kidogo kwake jamani. Huyo ndio bosi wetu, amenyuka vitu vizuri. Yes. Mpepe kidogo. Safi kabisa. Lakini pia yuko piga kelele pia kwa chawa wake. Boss nayo. Tena. Yes, sana DJ. Asante sana DJ wangu. Tunaomba yule ambaye anaita champagne yetu kwa heshima kubwa. Piga kelele mwana, makofi mengi sana jamani, piga hata kule jamani, piga kule jamani. Mami kabisa tena. Mapozi na mimi, ana mapozi na mimi. Twende. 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 Hebu tugeukie pale wa kamera yetu nzuri Tuipokea, tunaweka kwenye timu yetu hapo. Wewe. Tunaomba yes, tuweke pia, tuipokee, tuipokee. Tunaipokea na kwenye meza yetu hapo. Asante DJ wangu. Wote viwili kwa wakati mmoja. Keki na champagne yetu imekuja wote kwa pamoja. Tukio la kwanza kabisa tunaanza kufungua champagne yetu. Ila kabla hajafungua, nani anaifungua champagne yetu hii? Ni mtoto wetu mwenyewe pekee ambaye anakuja kuifungulia champagne.
Kwa heshima ya sherehe yenyewe, kwa namna ambavyo tumepokea sherehe hii, wako watu wengi sana ambao wangeweza akaifungua hiyo champagne, lakini kutokana na furaha tulionayo kama familia, tumeona tumkabidhi hiyo champagne yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitaanza na kuitikisa tukiwa tunacheza mziki pamoja. Baada hapo ikishakamilika, ikishaiva, tutamkabidhi yeye mwenyewe ataifungua. Tupige.
Pia na kutengeneza mlima Kilimanjaro. DJ, twende tupelekee hapo. Asante. Hapo tu. Tuachie. DJ, twende. Mwendo wa kwanza tu. Ibariki, tuomba tuibariki wote kwanza. Tuibariki wote kwanza. Wageni waalikwa, tunaomba tuibariki champagne yetu namna hiyo tu. Yes. Hatuwezi kuifungua.
Ya kuibariki champagne yetu. Wageni kwanza mimi nimeweza kuishika na nimeweza kuiona leo. Sasa tunaomba wageni waalikwa, ikiwezekana kiba cheers. Mama hiyo kamera. Hapo tunaanza kuitikisa ili iweze kuiva. Twende. Tuivishe, tuivishe, tuivishe. Ivishe. Piga kelele, makofi mengi sana jamani. Wameuma wewe, taloja kulokota wewe. Piga makofi tena. Piga kelele. Familia Chitawala, piga kelele kidogo kwenu. Familia Ngatwe. Wewe. Hebu tulia wewe. Inaiva, inaiva. Piga makofi matatu kwake. Piga kelele mingi sana wewe. Direkta wangu. Direkta wangu. Taratibu niko na majirani zangu wa majirani wa kweli kweli kwenye video tuonekane kidogo tu. Wageni na macho magumu sie wewe. Namna hiyo. Majirani mupo mupo. Piga kelele kidogo kwake wewe. Mupo mupo. Piga kelele. Cheboba. Tuize mlima Kilimanjaro upande kufungua champeni yetu hapo. Kama kuiva imeshaiva tayari. Twende. Anakwambia wanangu wa Kibera, komando. Sogea mbele hapa. Sogea hapa mbele. Hapa mbele tu. Twende. Haya. Sio bora. Piga kelele. Sio maana we. Anakwambia sio maana we. Piga kelele. Namna hiyo. Kwa heshima kubwa sana kwako na nyanya mikono yetu. Namna hiyo. Sana kwake. Twende mwanangu. Wewe. Angalia kana kwenye vizungu. Asante kwa heshima. DJ. DJ. Asante sana DJ wangu. Asante sana DJ. Lakini pia asante sana Mr. Marbiche. Ngoja nikupe kipaza sauti ili pia twende kwenye upande wa kugonga cheers champagne yetu hapo. Tunagonga cheers champagne yetu na tutapata vilabu hivyo.
Chitawala isogee hapa mbele. Msogee hapa mbele. Sogea hapa mbele. Tuendelee. Tusogee hapa. Angalau mkono tu, angalau nyanyua mkono na glasi yako, angalau kila mmoja anagonga. DJ.
Asante. Asante sana DJ wangu, asante sana. Lakini pia wakati huu tukienda kuacha wakati huu japo kwa DJ pale, mama shughuli kwa wapi? DJ. Yes. Mama shughuli unaitwa kwa DJ pale. Ticket yetu hapo. Kama ile yetu shusha namna hiyo. Namba 2 shusha tena. Namba 3 tukate keki yetu taratibu kabisa. Vipiga nderemo vigelegele vingi sana kwa nusu ya pili. Nusu ya pili. Piga kelele tena vigelegele vingi sana kwake jamani. Hiyo nusu ya pili baada hapo. Tuandae stiki. Tuandae hiyo stiki. Tunaanza upande wa kiumeni kule. Kwa heshima baba, basi wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kuja kula keki yetu hapa. Lakini ukija kula keki unapata na hekima nyingine ya pia. Kwa hiyo DJ, naomba nichagulie nyimbo nzuri kabisa kwa heshima tumete baba. Jamani. Fungua kipochi kidogo. Ndio hela kidogo hela. Wanaofuata ile keki ndio tunakula kwa pesa. Sawa? Unakamata noti yako. Na sio mbaya. Kwa heshima.
Baba, tumsindikize baba. Vigelegele vingi jamani kwa upande wa baba pale na familia mzima ya Ngaweje pale. Heshima kubwa sana kwenu pia. Vigelegele vingi sana jamani kwa baba pale. Mashangazi. Tunaomba sana mashangazi. Tunga tena mashangazi hapa. Tukale keki kwa mtoto wetu hapa. Ya keki naona hivi. Shangazi umeweza, shangazi umeweza. Hauna baya shangazi, hauna baya shangazi. Piga keki jamani kwa shangazi yake jamani, shangazi kweli kweli. Uchungu wa mwana. Anakwambia ajuai mzazi. Namna hiyo. Shangazi na DJ wangu, DJ wangu. DJ, asante sana DJ wangu. Wameenda kina mama kubwa waliokuja kula keki wameniambia kwamba hii keki hailiwi bure, ni kwa pesa. DJ naomba niwalete kina mama wakubwa. Italipwa tu keki, italipwa tu hiyo. Hiyo italipwa tu. Kina mama kubwa. Kina mama kubwa. Piga kelele pia kwa mama. Hamtepoa. Weka hapo noti yako. Ukiweka noti yako na kula keki, unarejea hapa. Unaweka pia pesa yako kwenye box letu hapo, sahani zetu hapo. Mama ni mama tu. Itakuwa ni jambo jema kabisa ukija na mwanao. Kama kutoa shilingi 1000 ukiweka pamoja 500 vizuri zaidi sana. Mama kubwa, piga kelele kidogo kwenu kina mama kubwa. Mama ni mama tu. Hiyo pia ni familia ya Chitawala, ina gabaya. Namna hiyo. Tunga tena pale. Piga kelele pia mama kubwa kweli kweli. Wewe, asante DJ wangu. Asante sana DJ. Asante DJ wangu. Asante sana. Jamani, mtulie. Tunakwenda kiti jamani. Nimeona kitu cha ajabu sana. Mwingine mmoja kula keki hapa ametoa shilingi 500 jamani, inahusu. Unatoa shilingi 300 inahusu. Keki thamani yake shilingi 300,000. 200 200 unapata hapa shilingi 300,000 inahusu. Mama ni mama au mdogo siku zote. DJ, tuote. Tuote kwao. Chunga tena hapa nakwambia. Wewe. Piga mama leo kutoka Mtama. Choma keki. Weke kwanza yako kwenye box letu na kisha hapo tunakula keki yetu hapo. Tuendelee, nakwambia sikutaki wewe. Piga kelele. Twende tena. Kina madogo mupo mupo. Baba hiyo wewe. Choma keki. Italipa tu hiyo. Na keki yote kama itaisha tu. Wasubiri tu. Itaisha keki hapo, tulia tu. Anakuambia upo eh? Wameingia. DJ tulia. Mabibi. Mabibi tayari. Wengine waliobakia. Tulia kwanza. Naomba niweke nyimbo mzuri kabisa kwa niaba ya majirani wenzangu. Majirani.
Hakuna. Ameenda kunyembe. Tunaomba lete wadogo zake jamani. Wadogo zake. Ndugu zake jamani, ndugu zake wako wapi? Asante. Naona umelegeza namna hiyo. Tukale keki pale. Okay. Tunaomba majirani. Ukiniangalia ndio wewe tu. Cheza. Ukiniangalia ndio wewe tu. Na nikikuita utaona mwenye aibu. Very modest. Mwenyewe tu. Twende na. Wapi wewe? Mbona hapa? DJ tumlete kwao. Tumlete. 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 Wewe hapo nimekuona. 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 Jinsi ulivyo hivyo. Kosa 1000 wewe. Fanya pochi namna hiyo. Namna hiyo wewe. Jinsi nilivyokuona hapo. Wewe. Piga kelele kidogo kwake wewe. Huyo ndio jirani wa kweli kweli. Wala anaga baya yeye. Choma keki tuangalie hapo. Kurudisha keki ipo. Rudisha keki ipo. Hauna baya. Kidogo kwake ya matajiri yangu. DJ tulia ni yangu. Mbili tu. Unachezea ndoa wewe, hapo mbili tu. Piga kelele kidogo kwake jamani wewe. Tumemuona tujamuona. Namna hiyo. Choma keki hapo. Hebu mlishe keki hapo tuangalie. Ukiniangalia ndio wewe tu. Ukiniangalia ndio wewe tu. Wewe. Wewe. Ukiniangalia ndio wewe tu. Kuna mzee wangu hapa yupo mzuri kabisa anakuja kuleta shilingi 5,000 na amependeza kutoka na chingo yao. Kazi anayo. DJ. Tunaomba aliochukua daftari niletee hapa. Aliochukua daftari aniletee. Tunaomba daftari.
Pekee. Njia kwa mama. Support kidogo kwa mama hapa jamani. Support kidogo kwa mama hapa. Vigelegele vingi kwa mama mzazi na kampani yake mzima ikiongozwa na kina mama kubwa, mama wadogo, mashangazi pia. Kwa heshima tunaomba mlishe keki mama yako, mama kipenzi. Vigelegele vigelegele vingi jamani kwa mama, vigelegele vingi sana kwa mtoto wetu. Mlishe mwanao. Mlishe mwanao namna hiyo. Asante DJ, tulia. DJ wangu tulia hapo ulipo. Tulia. Mama ukiwezekana na wewe tulia hivi, mwangalie kamera pale ili kuna vitu fulani tutakavyovifinya hapa katikati. DJ, naomba tuwarudishe wazazi kampani hapa kidogo bakie, inaweza kuja nje kidogo. Asante kwa heshima kubwa hapo. Baada ya kula keki tunaomba sasa hivi wazba. Kata pochi kwanza mama, kata pochi peleka pale. Kata pochi kwanza mama. Nyekundu sita mama, hauna baya mama, hujapoa mama, umependeza, shughuli umeandaa mwenyewe, kipenzi cha watu. Peleka pale. Shahidi jamani, shahidi yupo jamani, shahidi wake jamani. Mashahidi mupo mupo. Wakutumia ukuta, piga kelele kidogo wewe. Jamani jirani anaomba kidogo mata kidogo tu ya kuhesabia yote. Ya ngapi hiyo? Ya kwanza hiyo. Hiyo ya ngapi nyingine kwenda? Mashahidi piga kelele kidogo kabisa wewe kabisa. DJ. DJ tu. DJ wangu. DJ, tulia kwa DJ wangu. Alafu bosi wangu anazilisha bosi wangu bwana. Kumbe unaweza bwana. Namna hiyo. Piga kelele kidogo kwake jamani wewe. Twende bibi yake. Kabisa hadi. Pokea nyingine, pokea nyingine hapo. Pokea nyingine. Ya ngapi hiyo mashahidi wangu, ya ngapi hiyo? Nipeleke kipaza sauti kwa mtoto wetu ambaye tunafanyia mafali yetu, atupe wasifa wake pia.
Isaac safi! Jamani, kama nilivyosema mwanzo, kijana wetu wa Isaac mimi ni shemeji yangu, na pengine kabla sijasema wasifu wake, cha kwanza kabisa naomba niwapongeze wazazi wa Isaac. Tuwapigie makofi sana, ambao naweza nikasema wamethubutu kuhakikisha kwamba wanasimamia mafanikio ya mtoto wao ni wazazi wa Isaac. Nasema hivyo, katika mchakato wa elimu ziko changamoto kadhaa wa kadhaa ambazo zinatokea katika shule. Isaac amesoma shule ya msingi Mtama kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Naomba mnisikilize vizuri. Hatua ya kwenda sekondari, wazazi hawa waliamua kumtofautisha kidogo na wengine, wakampeleka shule nyingine nje ya hapa. Baada ya kumaliza form 4, Isaac alirudi nyumbani akakaa na wazazi wake, lakini matokeo yake yalikuwa mazuri. Baadaye akachaguliwa kwenda kidato cha tano. Katika level ya shule, lakini katika level ya maisha ya kawaida uraiani. Amekuja uraiani, unajua tena kuna washikaji, unaweza kujiingiza kwenye makundi haya na yale na yale, lakini ilifika mahali wazazi wale walimpeleka shuleni. Lakini kuna kipindi kidogo hata mimi nilifika mahali nikasema, ndugu yangu Isaac mbona kama anataka kupotea hivi kwa ajili ya makundi. Walipambana na makundi hayo na hatimaye badala ya kukata tamaa walikwenda maeneo mbalimbali kuomba ushauri wa namna ambavyo watahakikisha mtoto wao Isaac anakamilisha ndoto zake. Mwisho wa siku tulitafuta namna nyingine ya kuhakikisha kwamba anaendelea na masomo, na mwisho Tulimuona Isaac akiwa amerudi anaendelea na masomo yake katika shule ya sekondari ya Mahiwa akiwa kidato cha 5 na kidato cha 6. Alirudi kwa wazazi kuomba msamaha na kuendelea na masomo yake vizuri katika kozi ya tahasusi ya HGL. Wale wanaofahamu waliosoma sekondari HGL, wale waliosoma Cuba wanaelewa, si ndio eh? Sasa jina lake kama nilivyosema ni Bwana Isaac Ngaweje. Yeye ameweza kufika katika maeneo ya masomo kwa maana ya alisoma katika shule ya Mahiwa kama nilivyosema, lakini kozi yake ndio hiyo HGL, na pengine amekuwa ni mhitimu wa daraja la kwanza katika masomo yake ya HGL, akionyesha uwezo wa kuchambua taarifa, kuwasiliana vyema na ufahamu mpana wa masuala ya jamii na siasa, na utayari wa kufanya kazi katika mazingira magumu. Kwa sasa anatafuta fursa katika sekta za utawala, elimu au huduma za umma. Atajiunga na chuo kikuu chochote kile kilichopo Tanzania na nje ya nchi, kwa sababu sifa zake zinawezekana kujiunga katika hatua hiyo. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 5, yeye alimaliza shule ya sekondari ya Mahiwa kidato cha 6 akipata pointi 9 ambazo ni daraja la kwanza. Tumpige makofi. Uzoefu wake wa kazi na mafunzo maalum utajulikana baadaye, kwa maana kwamba anaendelea kwenye ujuzi. Lakini uchambuzi wa mawasiliano, yeye ana uwezo kuchambua, umahiri wa kuchambua taarifa kutokana na masomo ya historia na jiografia, uwezo mzuri wa kuwasiliana mawazo kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza, nidhamu za uongozi, kompyuta, anaweza makofi. Na hiyo ndiyo CV au wasifu wa Bwana Isaac Ngaweje. Tupigie makofi tafadhali.
Na vifijo pia endelee, tumepata, tumeona. Haya. DJ, tunaomba turudishe. Tunaomba msimame kwa heshima, pokea zawadi. Naomba usimame kwanza hapa kwenye ndoa hapa kwa niaba ya kuweka zawadi. Jiandae hapa mzazi. Tunaomba pia tupeleke zawadi zetu. Pelekee nani kama mama huko kwa heshima yako DJ wangu. Piga kelele wazazi wake wa kweli jamani. Hao ndo wazazi, ni familia mzima ya kitana mnaba ya kwenu. Vigelegele vingi sana kwao jamani, wazazi ya pekee. Asante DJ. Asante sana DJ wangu. Tumsindikize pale. Alete madaftari na ulio madaftari. Vigelegele vingi kwa mama mzazi jamani. Wanarika mupo? Piga Kama tayari toba njia kampani yake mzima. Anakuambia kampani ina baya kwa pia. Asante DJ wangu. Asante DJ. DJ. Asante sana. Hebu chakula weka kule. Kwa upande huu. Wageni kutoka kule Rongwe. Wanangu Rongwe mupo. Na ndagara mnacho. Piga kelele kidogo tena kwake wewe. Mashindano mupo mupo. Hesabu nyekundu ya ngapi hiyo? Unachezea Rongwe wewe. Weka nyekundu ya tatu namna hiyo. Shukrani. Anakwambia nyekundu ya nne. Wana Rongwe piga kelele. Unachezea Rongwe wewe kweli. Ipokea zawadi nyingine kwanza hapo. Kelele kidogo kwenu. Anakwambia nipe sana. La talabu lazima mdola usio kubana sana. Heshima kwenu kubwa sana. Hey, mama White, mama fulani ukweli ukweli. Umekata pochi, twende tena DJ wangu. Asante DJ wangu. Asante sana DJ. Asante ya Yanga Weje family. Waweje family, piga kelele kidogo kwenu. Namna hiyo mashangazo kweli kweli, wala wanaga mbaya hao.
Ataondolea Mungu walioangalia wawe wanaelewana.
Vigelegele vingi sana jamani kwa mashangazo kweli. Piga kelele tena shangazi zake, akwambia shangazi ni shangazi tu. Lakini pia ni familia nzima Yanga Weje, hamna baya kwenu.
Wandugu na majirani watafanikiwa sana.
Kama tayari mashangazi, naomba njia kupitia. Piga kelele kwa mashangazi zake wote. Tumemwona shangazi anakwambia udugu wa Snecho. Asante DJ wangu. Kina mama wadogo wote.
Niwalete sasa wale madada ambao wanaenda kujiandaa kwa heshima. Tunaomba njia hapo. Dada zake naomba njia piti hapo. Dada zake ukweli, piga kelele kidogo kwake wewe. Pokea zawadi, pokea zawadi wewe. Piga kelele kwake jamani. Hey. Majirani mupo mupo. Wa kusemea kucha mupo mupo. Piga kelele kidogo. Weshari. We. Makofi mengi sana kwa dada zake ukweli. We. Pokea zawadi, pokea zawadi, pokea zawadi. Tunaomba picha pamoja. We, I love you baby. Piga kelele kwa dada zake ukweli ukweli. Warere. Piga kelele kidogo kwake wewe. Huyo ndo shangazi mkubwa. Ana baya. Mrs. Maribiche njoo kwa DJ. Piga kelele. Wewe chama shangazi mkubwa. Twende nao. Twende. Asante DJ wangu. Asante DJ. Asante sana DJ wangu. Eh bana, shangazi mkubwa upo?
Najuta nikidala lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamenitia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa.
Tuendelee. Nakwambia Mrs. Maribiche na Mr. Maribiche, heshima kubwa sana kwenu. Vigelegele vingi sana kwao. Namna hiyo.
Maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka.
Hebu gana tuone. Piga kelele. Peleka zawadi zake hapo. Tunaganda vile.
Asante sana DJ wangu. Asante sana bwana, lete Mama Jamali popote ulipo. Mama Jamali popote ulipo, nakwambia mtoto wa mwanzo.
Maana ufalme wa mbinguni ni wao, usiwazuie. Alionyesha upendo kwa watoto, alionyesha upendo kwa watoto. Mtoto
Tunaomba njia pia ya kuweza kupeleka zawadi pale. Tuachie wanaopeleka zawadi hapo. Binti Ngambula. Binti Ngambula unahitajika nyumba ya Togwa. Binti Ngambula unahitajika kwa nyumba ya Togwa.
Wanyakyusa wanasema mwana wa nino kwako.
Piga kelele vingi sana jamani kwao. Kwa kupeleka zawadi. Pokea zawadi kama zote hapo. Lakini pia mkimaliza tunaomba njia kutokea na pia mlango wa kutokea. Oh, namna hiyo. Anakuambia mtoto mwenzio, piga kelele kidogo kwake. Asante. Watoto wakota, piga kelele kidogo. Amekwambia bado mpeche. Wapi? Tena tena. Asante DJ wangu, asante sana DJ wangu. Asante. Asante DJ wangu, asante sana DJ. Ya mama shughuli mupo. Familia Ngaweje mupo mupo. Piga kelele kidogo kwake. Anakuambia Ngaweje family, Chitawala family, hamuna baya. Heshima kubwa sana kwenu pia. Anakuambia Raja hapo uwanja usio wa kubana pia. Asante wangu. Asante sana jongu. Ila tajiri yangu umepoa sana. Teni vizuri. Lakini pia muone shambengake naye ana. Cha wake ukweli. Yaani vikao mashuhuri ndio wewe. Wacheza tinted wewe. Mama aliyopendeza, mama ya jiko.
Shepo ndio kaka anayo. Piga kelele kidogo kwake wewe. DJ wapeleke pale wakacheti. Taratibu tu. Namna hiyo. Acha kupoa pia mke.
Wenye vitu kila aina, mkatujali tuso na uwezo, mkituona mnatuona, wenye kutunza masofa
Anakwambia mwanamke kutunza masofa. Piga kelele uzi analo. Haya, tunaomba mama ukakae kwenye kochi letu na besti yako, tuanze kutoa zawadi pale. Mama Shuri na besti yako, naomba mkalie kochi letu pale. Tunaomba kampani mzima, Mama Shuri na besti yako mkakae kwenye kochi lile, tuanze upande wa zawadi kwenu. Anakwambia la talabu jua mafumbo yake tena. Ndugu asikie tumuone. Tunaomba mama wa Shuli pia na besti yako, hiyo nyimbo akiweka tena mkaketi pale. Piga kelele kelele kidogo kwenu. Hebu tingisha nyoyo tulione. Tingisha nyoyo tulione. Mama lile kweli. Wapi wapi cheo? Haina baya. Asante sana DJ. Asante sana DJ wangu, tunaanza upande wa zawadi. Moja kwa moja nimlete.
Waiteni wambea wa kusini na mashariki waje kuona bado niko nawe. Waliongea eti mbali si hatufiki, ikiwachoka wakameze mawe. Wakutu sikukuu nikupakulie minyama upite nawe
Piga kelele kidogo kwake, vigelegele vingi sana. Kama tayari toba njia. Kama tayari toba njia kutokea mlangoni hapo. DJ wangu asante sana. Na ukiwa na haraka yako tu ili kuita faster njoo.
Linalonifika, maana kukosea ni wajibu. Mola ameshaandika na sianguki. Mimi nimechaguliwa, nategemea hachoki, hajawahi na kuwa bado kamili. Taka kunidhulumia kupite kwake kwanza.
Asante. Asante sana.
Mawazo ya Mungu ni fumbo, akili za Mungu ni fumbo. Wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kikondo, wabadilishe na mitindo, sio kila siku kuruka na ungo.
Princess Maribiche, uwanja unaokuwa pia pekee.
Sikieni na mabondo, hakuna mafundo. Neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la kibongo. Yeye hatingiziki, ni mwamba hatikisiki, wala hapendi kiki, anapenda sifa na muziki. Yeye anasema kamata pindo, kamata pindo, lete mdundo.
Asante. DJ tulia, kama DJ wangu. DJ tulia. Ukiwa na haraka zako lipia buku hapa na kutaja hapo hapo. DJ tulia. Tunaomba nipelekee zawadi hapo, nipelekee zawadi kwanza.
Asante sana moto mlete hapa mtio wote ulipo. Anakuambia siku azigandi DJ Tundao.
Nasonga mbele mangapi, yamesemwa mangapi, nimeona. Nimesemwa sana jamani, hamchoki?
Asante kwako pia dada hapo mcheo. Anakuambia kidogo pokea iko iko tu. Na jirani wa ukweli ukweli kabisa. Wala ana labaya. Ni familia Ngaweje ipo hapo po. Namna hiyo. Asante DJ wangu. Piga kelele kidogo kwake wewe. Vipiga ndelemo vigelegele vingi sana kwake. Tupeleke zawadi kwanza, tupeleke zawadi mzuri zaidi sana. Ukimaliza kutoa zawadi na maachia kuingilia. Inapotokea kuna mwenyewe upo au upo? Familia ya Chitawala ni familia pekee. Kwa hiyo mama Churi, pokea zawadi kutoka familia ya Chitawala.
Mwenzenu udugu wangu natamba nao udugu, mwenzenu udugu wangu natamba nao udugu, jamani udugu wangu nalinga nao udugu, kwenye shida na raha niko naye udugu.
Mama waliokamata zawadi, peleka zawadi pia, twende na muda. DJ twende. Wewe noti moja dakika 30. Tulia DJ wangu. Tulia.
Tawakera kitu gani hao? Hadi mchukie ya kwetu we. Mbona tujali ya kwenu we?
DJ wangu namba tumlete kwake pia. Usijadili kikundi. Naomba kiongozi wa kikundi usijadili, utuambie nyimbo. Tunaomba nyimbo hapa.
Kuepusha matatizo, shari naepuka nayo. Kwani toka zama hizo sina jema. Teumbwa sote sawa, tusingeheshimiana we binadamu. Ndiyo maana tumeumbwa watu hatuja. Bora nibaki na dhiki kuliko maudhi Bwana.
Tupeleke zawadi hapo, tupeleke zawadi. Usijadili, piga kelele. Usijadili, mupo mupo. Haya, peleka zawadi, peleka zawadi hapo. Asante sana, naomba kikundi tupo imara. Naomba kikundi hiko anakuambia tu.
Sina udugu na nyinyi, nitanuka mitaani. Sina udugu na nyinyi,
Familia ya Kitawala wote munahitajika nyumba kule pale chakula hapa. Familia ya Kitawala wote upo imara, piga.
Familia ya Kajipa mjaniambia nyimbo. Family. Kutoka Mkagande. Haya, hebu tuone.
Singeli ya leo hatuchezi bamia. Singeli ya leo tunacheza singeli kuganda wote ganda.
Familia Kajipa, piga kelele kidogo kwenu. Tunaganda tunaganduka tu. Wapi tena? Wapi ganda? Wauni! Twende tena we. Wapi tena? Ganduka. Ama tiani njia kutokea hapo. Tunaomba tupeleke zawadi kwanza hapo. Asante DJ wangu. Asante sana DJ, naomba lete kikundi cha Wamwela popote mlipo. Kikundi cha Wamwela. Wapi? Naomba kikundi cha Wamwela mupo? Anakwambia Mwela shikamoo. Wanakula. Walete tu, wawe walete tu. Wao wanakula wanashiba, wao walete tu hapo. Kikundi cha Wamwela. Kikundi cha Wamwela. Wamwela shikamoo. DJ, tulia, DJ. Tulia, tulia, tulia. Tulia DJ wangu, tulia DJ wangu. Sio kucheza. Tupeleke zawadi kwanza, peleka zawadi pale. Tunaomba kikundi cha Wamwela. Aliochukua hela atoe pale pesa. Peleka kwanza pesa hapo. Asante DJ. Kwanza kama kati umetoa zawadi, naomba tuachie uwanja wetu wa.
Wewe umebeba majibu ya maswali yao. Mahali hapa sijajiweka mimi, ni wewe umeniweka. Baraka hizi nilizo nazo ni wewe umenipa.
Isese wa Ngorongoro, piga kelele kidogo kwake wewe.
Tazama wamekaa vibarazani na hali kwenye midomo yao walisema sitofanikiwa.
Haya, mpe zawadi zake.
Wajibu wewe hayo maswali yao, wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya. Wajibu wewe, wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya. Wajibu wewe, watesi wangu, wajibu wewe, maadui zangu, wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya. Wajibu wewe, wanaonisema kwa mabaya, wajibu wewe, wanaoniwazia mabaya, wajibu wewe, mimi na nyamaza, wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya. Wajibu wewe, wajibu mwenyewe.
Tunaomba tupeleke zawadi. Hebu mpe zawadi zake kwanza hapo.
Siwezi kumjibu kila mtu anayenisema kwa mabaya, siwezi kumjibu kila imekuwaje amefunga ndoa kimya. Wajibu wewe, wajibu wewe, mimi na nyamaza kimya. Wajibu wewe, kuhusu maisha yangu, wajibu
Mama wa shughuli, kaa hapo. Aliochukua begi la hela, peleka hela pange mnacheza hapo.
Ya peke yako ya ushirikiano na wenzio, we kwanza una roho ya peke yako ya ushirikiano na wenzio. Tunakumbuka wema wako kwenye shughuli za wenzako, tunakumbuka wema wako
Familia Ngaweje, piga kelele kidogo kwenu.
kwenye sababu wewe
Watoto wa Ngaweje, mupo mupo?
huku na kule si tumejaa sababu wewe. Wena wana vikundi wamekuja sababu wewe. Basi jamani usihuzunike, jimwae mwae.
Hebu mpe zari zake, mpe zari hapo.
Kama umeacha pombe, welete tulewe, umeacha soda, welete tushushi, umeacha pombe, welete tulewe, umeacha soda. Anakubali wanangu, watoto wangu anajua kata shombo. Awe mkubi maarufu, anakusalimu matuta. Awe super saloni, anakusalimu watoto wafunga kazi, watoto moja, watoto
Watoto wa Ngaweje, piga
zunguka huku na kule, zunguka zunguka we pande zote, zunguka zunguka, usijogope, zunguka zunguka, mwenye shughuli lete shusha tungasha na tumwagelani, si ndugu zote na uoga we jamani, lete shusha tumwagelani, lete tena, zunguluka zunguluka huku na kule, zunguluka zunguluka kwenye spika, zunguluka zunguluka we pande zote, zunguluka zunguluka alo zunguluka.
Asante DJ, asante sana, naomba lete
Usione naimba mimi naimba kwa hisia. Nashangaa walimwengu kipi nimewakosea. Wengine wananipenda, wengine wanichukia.
kikundi cha Ujirani Mwema, piga kelele kidogo kwenu. Ujirani Mwema, mupo mupo?
Waliowakosea mpaka wananinunia.
Wanakuambia wabaya.
DJ hajaniambia nyimbo aina yote.
Tumemisi kusikia milio, sa unaonaje kote tushuke bondeni? Oya we, sasa twende za madimbeni. Utatuliza kwani unafanya fanyaje? Najua.
Piga kelele watoto wa mjini. Asante sana DJ wangu, naomba nimlete kikundi cha Tuyangatane
Utatoa pepe usipende bure bure, utaupoza moyo utaupoza.
wa Mwela. Mama jamani. DJ kwako, endelea. Asante DJ. Asante sana DJ wangu, asante Allah DJ. Naomba Mrs. Boss upo? Boss. Atuambie nyimbo unataka. Kikundi cha wanalika mpo? Gaddafi Simba. Peleka zawadi pale.
Kikundi cha wanarika popote mlipo, DJ peleka zawadi pale. Wanarika piga kelele. Wanarika, nikwambieni kitu. Tunaomba muda kupeleka zawadi, tunapeleka zawadi sawa eh? Lakini wadau wa Simba ni hivi, mmeandika watoto wa Simba piga kelele. Hebu pepea bendera, zungusha zungusha. Kama kweli mwana Simba nyosha mikono juu. Kama kweli mwana Simba mikono juu. Piga kelele. Asante DJ. Asante DJ.
Lazima utoe maneno ya shukrani ya dhati kwa wageni waalikwa wote ambao tumewaalika na wamejumuika vizuri mishoni haya hapa. Lakini pia tunaendelea tu, ukihitaji mapambo pale hapo kama kawaida. Kwa hiyo namba ni 07186971. Naomba chukue namba kwa niaba. Lakini pia namba hiyo hiyo tunaenda kwenye mapambo, tunaenda kwenye zoa ili tuweze kuwatajia wateja wetu kama ukihitaji imani bei rahisi kabisa. Hapo mpo kama taya namna hiyo.
Jamani nyanya, jamani nyanya.
Uhali kidogo na kaonekana kidogo namna hiyo. Piga kelele kidogo kwa hiyo. Namna hiyo, namna hiyo. Kaza kushangilia tukutoa.
Mimi nashukuru mmekuja kunipigia kampani hapa, nashukuru sana, tupo pamoja. Mkiwa na shughuli msiache kunialika, mimi nitakuja pamoja tu. Nasema asanteni sana, asanteni, asanteni, asanteni.
Mapambano kwa chini chini. Ukienda kwenye shughuli za wenzako udokidoki nao unacheza. Kwa hiyo pia na Mr. Malibiche na Mr. Malibiche.